Katika jina la Yesu tunakushukuru Bwana asubuhi ya leo. Tuko mbele yako Bwana, twainua jina lako tukisema asanti, wastahili kupewa sifa na utukufu, kwa maana wewe ni Mungu na wewe ni mtakatifu. Baba, twaenda kula chakula hiki cha kiroho. Mungu wetu, kuwa pamoja nasi, utuongoze, utulinde na utubariki, kwa kuwa wewe ni Baba na wewe ni mtakatifu. Jina lako litukuzwe na jina lako liinuliwe. Baba yetu, tunapoenda kwa hili neno Baba, twaomba liweze kufariji roho zetu na liweze kutuinua Mungu, kwa sababu wewe ni Baba na hakuna aliye kama wewe. Twaomba haya Bwana tukijua wewe ni mwema na unasikia maombi yetu asubuhi ya leo, kwa kuwa mioyo yetu itafaidika kwa neno hili, na ni katika jina la Yesu twaomba na kuamini. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Basi wacha tuingie katika neno la Bwana, na ni kitabu cha Esther. Esther 2:21 mpaka 23. Esther 2:21 23. Na tusikie neno la Bwana vile linasema asubuhi ya leo. Ikawa siku zile Mordekai alipokuwa akiketi mlangoni pa mfalme, wawili katika wasimamishi wake mfalme, Bigthana na Tereshi, wawili katika wasimamishi wake mfalme, Bigthana na Tereshi, wangoya mlango walighadhabika, wakataka kumpelekea mkono mfalme Ahasuero ama mfalme Ahasuero. Basi Mordekai akapata kulijua jambo hilo, naye akamjulisha Esther malkia. Naye Esther akamwambia mfalme habari hiyo kwa jina la Mordekai. Na jambo hilo lililoposunguzwa, na hakika ikapatikana, hao wote wawili wakatundikwa juu ya mti. Hayo pia yakaandikwa katika kitabu cha taarifa mbele ya mfalme. Bwana Yesu asifiwe. Siku ya leo ama asubuhi hii, Biblia inatuimisha ama inatuonyesha ya kwamba Mordekai alikuwa pale ni mlinda mlango. Yeye alikuwa ni mtu ambaye alikuwa ameshikwa mateka, alikuwa hata si mtumishi, alikuwa ni mateka ambaye alishukuliwa kule Uyahudini ama katika nchi ya Kiyahudi na kupelekwa kule Babiloni. Kwa hivyo yeye alikuwa ni mlinda mlango, na alipokuwa akikaa pale kwa mlango walikuwa wako pamoja na wengine watatu. Na hao watu ndio hawa tunasikia, mmoja anaitwa Bigthana na mwingine anaitwa Tereshi. Na hao watu walikuwa wameaminika sana katika nyumba ya huyu mfalme ambaye alikuwa anaitwa Ahasuero. Na huyu mfalme alikuwa ndio yule alioa binti wa Kiyahudi ambaye alikuwa amejifisha na kufisha kabla yake, alafu akaolewa na huyu mfalme Ahasuero, alikuwa anaitwa Esther. Na huyu Esther alikuwa ni kama mtoto wa Mordekai, lakini Esther mwenyewe hakuwa ametambulikana ya kwamba yeye ni Myahudi. Na huyu naye Mordekai yeye mwenyewe alipokuwa mahali pale, hata kama binti wake ndiye alikuwa malikia, yeye hakuwa anajionyesha wala yeye hakuwa na kivuli ya kujiinua ate ya kwamba yeye ndiyo baba wa malikia. Huyu mtu anaitwa Mordekai. Mungu alimpatia roho nyenyekevu. Mungu alimpatia roho iliyo na upendo. Hata kama yeye mwenyewe alikuwa ameshikwa mateka na kukaa pale, yeye alikuwa ni mtu ambaye ameshikwa mateka kutoka kule kwa nchi ya Kiyahudi na kuletwa huku Babiloni. Yeye alikuwa mtumishi mwenye hekima. Kwa sababu hii iliweza kumfurahisha mfalme. Wakati yeye mwenyewe Aliposikia ya kwamba hao watu wawili ambayo walikuwa wameaminika kwa nyumba ya mfalme wakipanga vile wataua mfalme, yeye aliposikia haya maneno hawakujua ya kwamba binti wake, kwa sababu huyu alikuwa ni kama baba wa Esther, ndiyo kiongozi mahali pale ndani. Yeye mwenyewe alikuwa ni mtu alikuwa ameongozwa na Mungu na alikuwa na hekima ya Mungu. Hata kama alikuwa pale mlangoni, yeye aliposikia maneno yale akanyamaza, akayasikia wakipanga vile wataua mfalme Ahasuero. Praise the name of Jesus. Praise the name of Jesus. Na aliposikia wakipanga akanyamaza, lakini akaenda akamujuliza Esther. Akaenda kwa Esther akamwambia Esther, huyu mfalme amepangiwa kuuawa na wale watu ambaye anaamini sana, wale ambaye tunakaa nao pale mlangoni, ndio wako na mipango ya kuua mfalme. Praise the name of Jesus. Shetani ashindwe. Wa barabanga wakapanga vile wataua mfalme, lakini habari hizi zikamfikia mfalme Ahasuero. Ilipochunguzwa kama kweli ni ukweli, na haya mambo yalipoendelea kuchunguzwa, kukapatikana kweli hao watu wawili walikuwa na mpango wa kuua mfalme. Biblia inasema ya kwamba wakati habari hizi zilijulikana ni za ukweli, hao wawili wakashikwa wakatundikwa pale kwa mti huu barambwa mutene huru, kwa sababu hao walikuwa na mipango ya kuua mfalme. Walipofuatwa ikajulikana ni ukweli, wao wawili ndio waliwekwa pale kwa ule mti na wakatundikwa pale, na jina lake Mordekai likaandikwa kwa vitabu vya ukumbusho. Sema kitabu cha ukumbusho. Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu ya yale mema Mordekai alitenda, kwa sababu Mordekai alitoa habari ya kwamba mfalme, kuna watu ambayo wako na mpango wa kuua mfalme. Mambo haya yalipofikia mfalme Ahasuero kupitia kwa huyu malkia ambaye anaitwa Esther, na ukweli wakategwa, ndio wajue kama ni ukweli. Ilipopatikana ni ukweli, Mordekai jina lake likaandikwa kwa vitabu vya ukumbusho, kwa kuwa yeye amekuwa mtumishi mwaminifu, yeye amekuwa ni mtu ambaye ako na huruma. Kama ni wewe, swali ingekuwaje siku hiyo? Kwa sababu mambo yanatutokea. Kuna watu wengi, ndio kweli, kuna huyu mtumwa hata sio mtumishi, ni mtumwa ambaye anaitwa Mordekai. Hakuwa analipwa chochote, hakuwa anaongojea kitu chochote, alikuwa yeye ni mateka, mateka yaliyotoka kule nchi ya Kiyahudi wakaingishwa katika nchi ya Kibabiloni. Lakini yeye huyu Mordekai roho yake ilikuwa na Mungu. Bwana asifiwe sana. Roho ya Mordekai ni roho ambayo ilikuwa na Mungu, ni roho ambayo ilikuwa inaongozwa na Mungu. Ndiyo sababu alisikia mipango ikipangwa, vile mfalme atauawa, vile watamwekea sumu kwa chakula, na yeye akajulishana, akasema ya kwamba huyu mfalme wangu, kuna watu wale ambaye anaamini wanapanga vile watamuua. Shetani ashindwe. Kuna mambo sio ya kunyamasia. Huwezi kunyamaza wakati unasikia ndugu yako anapangiwa mabaya. Haleluya. Hauwezi ukanyamaza wakati unasikia kanisa lako linapangiwa mabaya. Hauwezi ukanyamaza kwa sababu wakati umesikia ndugu yako, tajiri wako ambaye amekuajiri kazi anapangiwa vibaya. Ukinyamaza, hiyo dhuluma itakurudia. Ni nini inatusumbua siku ya leo? Wakati wa leo, yale ambayo yanatusumbua, kuna watu wafanyi kazi wengine, Hata wakisikia matajiri wao wanapangiwa mabaya wananyamaza, hata wanaungana na wanaopanga ili waweze kufaidika kwa wizi huo. Sikia nikwambie siku ya leo, wewe ambaye unanitazama kwa mitandao ya kijamii ama kwa kanisa hili, wewe ambaye utaendelea kunyamaza wakati tajiri wako, wakati mwajiri wako anapangiwa vile ataibiwa, anapangiwa vile mambo yake yataharibika, na kuambia wewe, kifo kiko karibu na wewe. Hata kama sio kifo ya kuua mwili, kifo cha kuendelea, kifo cha maendeleo yako kiko karibu na wewe. Siku hizi watu wanaungana, wafanyikazi wanaungana na wezi kupanga vile watamaliza kazi fulani. Na wewe ambaye umeajiriwa kazi ya watchman, wewe ambaye unaangalia yale mambo, wewe ambaye umepatiwa majukumu ya hiyo nyumba yote, wewe ambaye unanyamaza wakati kunapangwa vile kutaibiwa, umesahau ya kwamba wewe ni Mungu amekuinua na umeinuliwa, na wewe mwenyewe unaweza kutoa baraka zako kutoka mahali hapo. Praise the name of Jesus. Watu wengi wanapeana kazi zao zichungwe, lakini wale ambayo wanachunga kazi ndio wanabadilika kuwa wezi, ndio wanabadilika kuwa wezi. Wale ambayo wamepatiwa kazi, umewaachiwa hoteli, umewaachiwa duka, umewaachiwa kanisa, hata ni mchungaji ama wewe ni Mungu amekuteua uongoze kanisa, badala ya kuongoza hata kanisani. Wizi ule umetoka kule kazini umeingia mpaka kwa kazi ya Mungu. Na ndiyo Yesu akawaambia tuache kwekwe na ngano zifanye nini? Sikue pamoja. Wewe umekataa kuwa mwaminifu wa kitu kidogo, na kuna mambo makubwa yako nyuma hapo ya kuinua maisha yako. Bwana apewe sifa. Bwana Yesu asifiwe. Umekataa kuwa mwaminifu. Wengine wakipewa nyumba wachunge wanashindwa. Ukiwa unakaa pale mlangoni unaungana na wezi, wewe ndio unasema ni saa ngapi tajiri anaingia kwa boma, na yeye ni mwajiri wako. Wewe uko na mipango ya kumpangia mabaya, na kuambia utaishi mahali pale ukiwa watchman tu, na mambo yako yote yataenda baya sana. Bwana Yesu asifiwe. Tunapoangalia katika hiyo Esta 6 mstari wa kwanza na watatu, tuone ni nini tunasikiza hapa. Baada ya mambo yale kutendeka, kuna mtu alikuwa mahali pale naye pia akainuka sana. Watu wamesulubishwa kwa yule mti juu, wale watu wawili waliopanga mipango ya kuwa mfalme. Mahali hapa naye kuna shinda ambayo imeinukia mtu wa Mungu anaitwa Mordekai. Naye shinda imetokana na mtu anaitwa Hamani. Hebu turudi nyuma kidogo, 5 mstari wa 12. Esta 5 mstari wa 12. Mambo yamechacha hapa. Zaidi ya hayo, Hamani akasema, naye Malkia Esta hakukukaribisha mtu yoyote pamoja na mfalme katika karamu aliyoiandaa, ila mimi peke yangu. Hata na kesho pia nimealikwa naye pamoja na mfalme. Bali haya yote yanifaa nini pindi ni muonapo yule Mordekai Myahudi ameketi mlangoni pa mfalme? Basi Seresi mkewe akamwambia na rafiki zake wote, na ufanyishiwe muti wa mikono 50 urefu wake Na kesho asubuhi useme na mfalme ili Mordekai atundikwe juu yake. Ndipo utakapoingia kwa kicheko pamoja na mfalme karamuni. Basi neno likapendeza Haman, akaufanyisia ule mti. Wakati Mungu anakuinua, lazima shinda ifanye nini? Ikuinukie. Wakati wewe unabarikiwa, lazima adui wainuke, shetani ashindwe. Wakati mambo yamekuwa mazuri, lazima ule adui naye ainuke ili aharibu mazuri yale. Na ndio unasikia sasa Mordekai wakati ameongea na mfalme na kueleza ya kwamba kuna watu wako na mipango ya kuua mfalme. Hapa naye kuna shida ambayo imeinuka. Kuna mtu ambaye amekuwa adui na yeye mbaya sana, na yeye alikuwa ni kama vice president wa huyu mfalme wa nchi ile ya Kibabiloni. Akawa mkali. Ni kwa sababu gani amekuwa mkali? Kitu ya kwanza, shetani aliangalia akaona ya kwamba huyu Mordekai anainuka, lakini huyu shetani ameingia huyu Haman. Hakuwa anajua ya kwamba malikia ambaye ameandaa karamu ni binti wake, ni kama binti wake Mordekai. Na akasema, hey, mfalme alituita chakula, malkia ndiye alikuwa ametutengenezea chakula, tukakula na mfalme, na hata kesho ametuita. Lakini kuna kashinda kako pale mlangoni. Ule mtu naona pale mlangoni Myahudi, sitaki kumuona. Nikimuona roho yangu inaniuma, damu inaganda. Sasa wale watu walikuwa wanakaa kwa nyumba yake wakamwambia, ile kitu utafanya, tengeneza mti wa urefu wa mita 50 au wa fiti 50, alafu ongea mita 50, ongea na mfalme akubali utundike nani Mordekai mahali hapo, alafu utaenda kwa karamu na furaha. Oa usuli moro ino murwere moto nethe wo murwerete nkima. Yule ambaye anataka kuweka kwa miti juu ni binti wake yule ambaye anamtengenezea karamu. Lakini kwa sababu ya ubaya wa roho nonto bothoku bwa nkoro, Hamani ataona abia kuria. Hamani alikuwa anataka tu Mordekai auawe ili aweze kupita kwa hiyo mlango. Na sikiza nikwambie, huyu Mordekai ambaye Hamani anamuonea wivu, yeye anakaa kwa mlango ni watchman, na Hamani naye anakaa kwa nyumba ya nani? Ya mfalme, yeye ni kiongozi. Lakini kwa sababu ya wivu na roho mbaya chafu, yeye hakuwa anaona mamlaka na uwezo ule ambaye alikuwa amepewa kwa ile serikali. Alikuwa anachukia tu nani? Mordekai. Hata katika dunia ya leo, hata kwa ofisi, unaweza kuta mkubwa anapigana na watchman, yeye mwenyewe aangalii ile cheo amepewa, yeye mwenyewe aangalii mahali yako, lakini ako na vita na yule mdogo, yule mdogo kule chini kabisa. Na ndio nasema wewe mdogo ambaye uko chini kabisa, kuwa mwaminifu, Mungu atakutetea. Amen. Mtu ambaye amepatiwa wizara mzima ashikilie, mtu ambaye amepatiwa cheo kikubwa serikalini ashikilie, anapigana na mlinda mlango. Mlinda mlango anapigana na watchman, na hata sio watchman wa kulipwa, ni watchman ambaye ni mateka, alichukuliwa huko Babiloni. Lakini kusema ukweli, anapigana na Myahudi, anapigana na msa Mungu, anapigana na mtu ambaye anajua Mungu, yule anaishi milele. Na unajua ni nini wanapigania? Anamwambia, nikipita huo ukiniinamia, huo ukiniinamia, huo ukiinama, huo ukiinama. Naye Mordekai akasema, siwezi nikainamia mtu, siwezi nikaabudu mtu, mimi naabudu Mungu yule ambaye anaishi milele.
Akasema sitamwabudu huyu. Na ukumbuke huyu alikuwa Mwagagi, alikuwa Amalekite, alikuwa ni mtu ambaye alikuwa anachukia Waisraeli tangu mwanzo. Sasa wakati huu anataka huyu Mwisraeli ambaye anakaa pale kwa mlango auawe kwa sababu yeye amuinamii. Na yeye akasema sitaabudu mtu. Na wewe ambaye unanisikiza asubuhi ya leo, sio vizuri kuungana na wezi muabudu miungu ya kuiba ama miungu ya kutendea watu unyama, ndio huyo ufurahishe mkubwa yako. Ni afadhali kukataa. Kataa kumwabudu shetani. Wengi katika kanisa, kuna watu ambaye kanisani ni kama wanaabudu watu wengine, lakini usiabudu mtu, abudu Mungu. Kwa serikali ni kuna watu ambaye wanaabudu watu, usiabudu mtu, abudu Mungu. Fanya kazi yako ile ambaye umeajiriwa bila kuangalia kando. Mordekai hakumwabudu Haman, na sasa siku ya leo Haman ndio huyu ameitwa karamu kwa mfalme. Yeye afikirii vile ametengenezewa karamu, anafikiria vile ataua Mordekai, na huyu Mordekai ni mwaminifu. Sasa wacha tuangalie tuone kama huyu mwaminifu na huyu mwanaharamu ni nani atashinda mwingine, kwa sababu Haman ni mwanaharamu mwizi, Amalekite, mtu ambaye alikuwa amekataa maneno ya Mungu tangu zamani mpaka sasa analetea huyu Myahudi shinda zake pale kwa mlango, na yeye amepewa mamlaka makubwa. Yeye ako kwa cheo kikubwa serikalini, lakini yule ambaye anapigana naye ni mlinda mlango, na hata si wa kulipwa, ni ambaye ameshikwa mateka, ni mateka, si hata mtumishi wa kulipwa, ni yule ambaye tu analipwa na chakula ya tumbo peke yake, lakini mwenye roho safi na mwenye kuongozwa na Mungu. Akasema leo tutamweka kwa mti huu. Alipoingia katika ile kalamu, tuangalie katika hii kitabu ya Esta 3:6 ama Esta 6 kuanzia 1 mpaka 3. Esta 6 kuanzia 1 mpaka hapo mbele kidogo 3. Usiku ule mfalme hakulala usingizi, akaamuru aletewe kitabu cha maandiko ya taarifa, nayo yakasomwa mbele ya mfalme. Ikaonekana kuwa imeandikwa ya kwamba Mordekai aliwachongea Bigthana na Tereshi, wasimamishi wawili wa mfalme, katika hao waliolinda mlango, waliotaka kumutia mikononi mfalme Ahasuero. Mfalme akasema, je, ni heshima gani au jaa gani Mordekai aliyofanyisiwa kwa ajili ya hayo? Watumwa wa mfalme walioundumu wakamwambia, hakuna alilofanyiwa. Mfalme akasema, ine, yupo nani bewani? Ikawa Hamani alikuwa ameingia katika ua wa uwanja nje ya nyumba ya mfalme, asema na mfalme ili kumtundika mbele, asema na mfalme ili akamtundike kumtundika Mordekai juu ya mti ule aliyomwekea tayari. Tuende kidogo na sameheni, tumeenda mbele. Basi watumwa wa mfalme wakamwambia, tazama, Hamani yupo amesimama bewani.
Mfalme akasema naingie. Basi Hamani akaingia. Mfalme akamwambia afanyiziwe nini yule ambaye mfalme amependa kumheshimu? Hamani akasema moyoni mwake, labda ni mimi. Ni nani ambaye mfalme apenda kumheshimu kuliko mimi? Basi Hamani akamwambia mfalme, yule ambaye mfalme amependa kumheshimu na yaletwe mavazi ya kifalme ambayo mfalme amezoea kuyavaa na farasi ambayo mfalme upanda mwenyewe, ambaye ametiwa taji juu ya kifalme kichwani, na yale mavazi ya yule farasi akabidhiwe mkononi mmoja wapo wa maakida wa mfalme aliye mstahiki, ili makusudi amvike yule ambaye mfalme amependa kumheshimu na kumurakibisha juu ya farasi kuipitia njia kuu ya mjini na kuipiga mbio mbele yake, akisema, hivyo ndivyo atakavyofanyisiwa mtu yule ambaye mfalme amependa kumheshimu. Sema amen. Huyu Hamani, wakati mfalme alikosa usingizi, wakati mfalme alilala kusumbuka kwa sababu ya jambo ambalo ilikuwa imefanywa nzuri na mtu anaitwa Mordekai, Mungu hakuweza kumpa mfalme usingizi usiku wote. Na ndio sasa Hamani alipokuwa ameingia pale uwanjani kwa huo ule, alikuta mfalme akiwa na mawazo mengi, akiuliza sasa, ni nani ambaye amemheshimu huyu mtu alinisaidia? Wasomi wa vitabu wakasema hakuna. Mordekai hayaheshimiwa. Alisema tuna jambo likaandikwa na vitabu vikafungwa. Sasa mfalme anasema tutafanya nini kumheshimu huyu Mungu? Haleluya! Ni Mungu ambaye alikuwa anataka kumuinua Mordekai. Ni Mungu ambaye alikuwa anataka kuanguza adui wa Mordekai chini na kumwaibisha kwa watu wote wa Kibabiloni. Haleluya! Wale kimo chao kiko motoni, Mungu anaenda kuwaibisha. Haleluya! Ukiwa kwa kanisa unapangia mwenzako vibaya, ujue kimo chako kiko motoni. Ukiwa kule duniani unapangia jamii fulani mabaya, unawapangia vile utawamaliza, unawapangia watoto wa watu vile unaenda kuwaumiza. Sikia siku ya leo, uachane na hayo, kwa sababu kimo chako kiko motoni, waenda kuchomwa. Kama vile sasa twasikia Hamani anaenda kufanyiwa leo. Haleluya! Hey! Haleluya! Akasema, ni nani ako pale nje? Akaambiwa ni moja wapo wa viongozi wako wakuu. Akasema hebu ingia. Hamani akaingia. Mfalme akafurahi. Akamwambia Hamani, sasa mimi nataka kuheshimu mtu mmoja ambaye ametenda mazuri na bado hajawahi kuheshimiwa. Hamani akafikiria kwa moyo wake ni yeye. Kuri antu batethwana cia kuri muntu ungi uthithirwa bwea tiga wenka. Kuri muntu utethwana cia kuri ungi utonga tiga wenka.
Kuri muntu utithwanagia mwana mukonge athoma tiga oke kankwire ruarite buo, ruarite buo. Murungu no kira cia thebe, no kira cia muntu kuma ukeni. Anainua mtu kutoka pale kwa garbage, kwa sababu Mungu, mipango ya Mungu si kama mipango ya nani? Ya mwanadamu. Sasa sikiza maneno. Ama ni ndio huyu sasa, na amekuwa pale kwa uwanja. Sasa anaulizwa ni nani ambaye tutafanya nini kwa yule ambaye ametenda mazuri kwa mfalme. Yeye akasema, sikiza mfalme, kitu ya kwanza, zile nguo zako ile unavaaga siku ya sherehe ya paredi, hiyo ndio nguo atavalishwa. Akasema andika hiyo, ikaandikwa. Akasema sikia, mmoja mkubwa kabisa kwa serikali yako ambaye anaheshimiwa kwa hii serikali, yule ambaye anakufuata wewe mfalme Ahasuero, naye ndiye atashika nini? Kamba ya farasi. Akaambiwa andika hiyo. Akasema na ile farasi iwe ni ile yako ambaye unatokaga naye siku ya paredi, ile nyeupe, ile ambayo imevalishwa crown. Akasema andika hiyo. Akasema na yule ambaye atashika atembee tauni yote, barabara zote, akisema angalia huyu amepanda farasi, ndio mfalme amekubali kuinua na kumheshimu, na hata mimi namheshimu huyu ambaye ako juu ya farasi. Akasema andika hiyo, ikaandikwa yote. Akasema sasa ikifanywa hivyo utakuwa umeheshimu yule mtu unataka kupea heshima. Ama ni saa hiyo anasikia roho yake inawaka moto, anasema leo huyu Mordekai atanitambua, ataona nikiwa napitia mahali pale na gari ya kifalme, ataniona na gari ya kifahari, ataona leo hata nimevaa nguo ya mfalme, niko juu ya farasi ya mfalme, na mtu mkubwa kwa hii serikali atashika kamba ya farasi, atatembea na mimi. Hehe. Si mambo yameandikwa. Biblia inasema yaliyoandikwa kwa Kiajemi hayakuwa na yanapanguzwa. Wajemi walikuwa wakiandika na kutia muhuri, hakuna mtu alikuwa akibadilisha. Sasa mfalme akasema, hebu aitwe Mordekai. Ai! Hamani akaanza kumwagika, aitwe Mordekai. Akaambiwa, Hamani, wewe ndio mkubwa kwa serikali. Sasa na yule mtu ambaye nataka wewe umheshimu ni mtu yule ambaye alinisaidia, anaitwa Mordekai. Ndio huyu sasa, mvalishe nguo. Hebu chukua nguo wewe mwenyewe. Akachukua nguo, yeye ndiye alikuwa anamvalisha, anamwambia inavaagwa hivi, amwikira. Anamwambia ya kifalme inafungwa hivi, amufunga aeguya kuwa no are omwikira urathirwo au ko kari tu njeshi. Arerwa yukia kirauni mwikire mutwe, amwira kirauni gikairwo agegeria bwe akaweka vizuri kirauni. Akaambiwa sasa hata yeye hatapanda, hebu pandisha yeye kwa farasi. Amwata njara amwira itia riu kaukua kala cheke. Akampandisha kwa farasi. Akaambiwa farasi naye ifungwe crown, ikafungwa crown. Akaambiwa sasa Mordekai, wewe ndio umeheshimiwa kwa serikali hii, na ujue hiyo serikali ilikuwa kutoka huko mpaka hapa Ethiopia. Bwana Yesu asifiwe. Mfalme Ahasuerusu alikuwa anaongoza serikali kutoka kule mpaka kutoka India mpaka Ethiopia, ilikuwa ni nchi 127. Alikuwa kiongozi mfalme ambaye alikuwa anatawala nchi 127 mpaka hapa Ethiopia. Na sasa mahali hapo ndipo Mordekai anaheshimiwa. Hamani akaambiwa sasa, wewe ndio mkubwa kwa hii serikali, shika kamba sasa, tembea na huyu mwanaume kwa miji yote, Ukisema huyu ndiye ameheshimiwa, huyu na ano alikuwa akikufa, lakini atafanya nini? Na hivyo ndivyo ilivyo kwa wale watu wenye roho mbaya. Kuna watu wenye roho mbaya ambayo hawataki walio wadogo wainuke. Wewe mdogo, kupitia uaminifu Mungu atakuinua. Na wewe ulio na roho mbaya, kupitia roho mbaya ambayo iko ndani yako, Mungu atakushusha mpaka kwa mavumbi. Kwa sababu Mungu si kama mwanadamu. Haleluya! Haleluya! Mungu si kama mwanadamu. Hamani alikuwa anakuja kumtundika Mordekai kwa miti juu, na alikuwa anafurahi sana kwa sababu alikuwa anajua leo naenda kumumaliza Mordekai. Lakini kumbe, hebu tusikie hapo chini kidogo, kumbe yeye badala kwenda kumumaliza, yeye alikuwa anaenda kumuinua. Mstari wa 10. Basi mfalme akamwambia Hamani, hima toa mavazi na farasi kama ulivyosema, ukamfanyishie vivyo hivyo Mordekai Myahudi aketie mlangoni pa mfalme. Arero ora waua thithia buo wete wethire Mordekai oro karithe mwarine oro mukaria murango Muyahudi ora umwikire nguo wethi ora waua no kaloka aketie mlangoni pa mfalme. Lisipungue neno lolote katika yote uliyoyasema. Ndipo Haman alipoyatoa mavazi na farasi, akamvika Mordekai yule yale mavazi, akamrakibisha juu ya farasi, mabasi, akamrakibisha juu ya farasi kuipitia njia kuu ya mjini, akapiga mbio mbele yake. Hivyo areta matokie mbere akiwa itoyo no munene okwenda okeria yake. Hivyo ndivyo akakavyofanyishiwa mtu yule ambaye mfalme amependa kumheshimu. Kisha Mordekai akarudi kwenye mlango ya mfalme, bali Hamani akaenda mbio nyumbani kwake mwenyewe, mshiba na mshiba, na kichwa chake kimefunikwa. Basi Hamani akawasimulia Zereshi mkewe na rafiki zake wote kila neno lililompata. Kisha watu wake wenye hekima na Zereshi mkewe wakamwambia, ikiwa huyu Mordekai ambaye umeanza kuanguka, huyu Mordekai ambaye umeanza kuanguka mbele yake ni wa uzao wa Yahudi, wewe hautaweza mbali kuanguka, utaanguka mbele yake. Muntu agwana ibundekelete mutwe kithio ate kuona ni aibu. Amekuwa na aibu kubwa. Akaenda nyumbani akiwa amejifunika mpaka hapa, watu wasimuone. Alafu akaenda akamwambia mke wake, yandethetiayo aibu indethetiacho. Na yeye akamwambia, kama huyu mtu ni Myahudi, huyu ambaye ameanza kukushinda, hakuna siku utamshinda. Ni kitu gani kimefanya haya mambo yote? Ni kuwa mwaminifu. Aminika mbele za Mungu. Aminika kwa familia yako.
Aminika serikalini. Danieli, hiyo naye ni katika kitabu ya Danieli 6:1-4. Danieli alipokuwa kule katika ile nchi ya Kibabiloni, pia watu walimuonea wivu Danieli kwa sababu ya kuomba Mungu na wakamsemea uongo, lakini Danieli hakusarenda. Na Biblia inasema ya kwamba huyu mfalme wa Kibabiloni alikuwa anaitwa Darius ama Dario, alikuwa rafiki wa Danieli. Na wakati aliambiwa tia muhuri ya kusema ya kwamba watu wa kuabudu mara tatu, ule asiyekuwa abudu atupwe kwa shimo, na ule Danieli akapatikana. Na unajua ni kwa nini Danieli alifanyiwa hapo? Ni kwa sababu yeye alikuwa mwaminifu kwa ile serikali. Biblia inasema ile serikali walikuwa wameteua watu wengi sana, lakini watatu, Danieli na wengine wawili, ndio walikuwa wasimamishi. Na walipokuwa wasimamishi wa wale wengine, Danieli akaonekana akiwa mtu mzuri. Na Darius akafikiria vile atainua Danieli awe kiongozi ya wote katika nchi. Anto Kenya baraigire bonthe ni amba mwango kona Rais Uhuru Kenyatta nawe kuria kinya jemendari onjeshi akerwe yukarirete nawe kunengana Kenya Meat Commission ke njeshi ukona ngwe kinya kenjeni yake kwenda kunenganirwa ke njeshi ngwe ira nene gikunenganirwa ni antu baete ambo rais ya Asia na ate akwendia. Kule Nairobi Sonko anajaribu kuchunga, akuchungiki bwana. Sonko mwenyewe anashangaa, anasema sasa hii ni nini? Wanatuiba mbele na nyuma. Wanaiba huko Kikombo wanaiba, huku wanaiba, stage wanaiba, Hilton wanaiba, sijui conference wanaiba, sijui ushuru wanaiba, Times Tower wanaiba. Mpaka sasa rais wakakaa na Sonko wakaulizana tutafanya nini? Tulete jeshi. Anto iba ere ambasaiti. Wakenya tuache wizi. Wakenya acheni kuiba. Jicho la Bwana linawatazama. Kuweni waaminifu. Wakenya kuweni waaminifu. Sasa rais anashindwa. Sasa hao watu tutawafanyia nini? Wanatuiba nyuma na mbele kando. Sasa tukaribishe jeshi ichunge mali haya. Sasa ukiona Sonko ameanza kunona. Niliona picha yake kwa TV ameanza kunona kwa sababu sasa ile kachumba kila usiku halali sababu ya wizi. Hata kanisani watu ni kuiba, mjini watu ni kuiba, kila mahali ni wizi. Kwa nini tusiangalie Mungu tuwe waaminifu kama huyu mtu anaitwa Danieli? Alipokuwa mwaminifu Danieli, hao watu wengine wakapanga vile watamumaliza. Wakasema sasa hatutampata mahali pengine, tutampata kwa Mungu wake. Baraua muntu uyu atewaterwo ange nontu atiya atethacia lakini tukikwita muti ake Murungu twamuwata nontu utire atiromba ibamwishie. Walipoweka sheria kweli ilimshika, na Darius akashindwa bila atabadilisha nini sheria kwa sababu ya Danieli, mtumishi mwaminifu, faithful servant. Akashindwa, nitabadilishaje? Na hao watu wamesema yule ambaye atashikwa na sheria hii angushwe kwa shimo la simba. Na Danieli ndio huyu naye ameshikwa na hii ya kuomba Mungu. Sasa Danieli anaenda kuangushwa kwa shimo la simba. Biblia inasema ya kwamba Dario hakulala. Haleluya. Katika kitabu ya Danieli 13 nini? 6:13. Kitabu ya Danieli 6:13 na tumalizia hapo. Danieli 6:13. Aya. Basi Wakajibu wakasema mbele ya mfalme, yule Danieli aliye mmoja wa wana wa wale waliohamishwa wa Juda. Basi wakamjibu akasema mbele ya mfalme, yule Danieli aliye mmoja wa wana wa wale waliohamishwa wa Juda, hakujali wewe mfalme, wala ila marufuku uliyoitia sahihi, bali aomba dua mara tatu kila siku. Basi mfalme aliposikia maneno hayo alikasirika sana, ati Danieli afuati sheria za kumwabudu na yeye ndiye alimuinua. 18. Kisha mfalme akaenda nyumbani kwake, akakesha usiku kucha, akafunga, na vinanda havikuletwa mbele yake, na usingizi wake ukampaa. Mfalme Danieli aliposhikwa na kutupwa kwa ile shimo la simba kwa sababu ya kuomba Mungu, alienda nyumbani, hakulala, hakula chakula, alifunga na hakupata usingizi, akalala pale mpaka asubuhi. Akauliza, sasa huyu rafiki yangu na vile ni mwaminifu, kumbe ile shimo nilikuwa tunashimba hapa na ile sheria tulikuwa tunashimba tunaweka ni ya kufinyilia yeye. Wewe ambaye uko kwa serikali, wewe ambaye ni mwaminifu, endelea na uaminifu wako. Wewe ambaye uko kanisani, wewe ni mwaminifu, endelea na uaminifu wako. Wewe ambaye umeajiriwa nyumbani, ambaye ni mwaminifu, endelea kuaminika. Mungu atakubariki. Fanya kazi yako ya uaminifu ukimheshimu Mungu. Danieli alipotiwa mahali pale, huyu mfalme, kwa sababu Danieli alikuwa rafiki yake, hakupata usingizi. Alilala usiku wote akiwa amekesha, hakukula chochote, na hata kinanda haikuletwa kwake. Alisema wekeni vinanda vyote kule, kwa sababu yeye mwenyewe alikuwa ameshindwa na amejua wanaume ni wanaume, kwa sababu alipangia Danieli, wakamwambia tia saini hapa, yule hata inama hivi mara tatu atiwe kwa shimo, kumbe ni rafiki yake. Mstari wa 18 nasema hivi. Kisha mfalme akaenda nyumbani kwake, akakesha usiku kucha, akafunga, na vinanda havikuletwa mbele yake, na usingizi wake ukampaa. Asubuhi mfalme akaondoka mapema, akaenda kwa haraka mpaka penye lile tundu la simba. Naye alipolikaribia lile tundu, akamlilia Danieli kwa sauti ya huzuni. Mfalme akanena akamwambia Danieli, Danieli, mtumishi wa Mungu aliye hai, je, Mungu wako unayemtumikia daima aweze kukuponya na simba hawa? Ndipo Danieli akamwambia mfalme, mfalme, uishi milele. Mungu wangu ametuma malaika wake, naye ameyafumba makanwa ya simba, na hawakunidhuru, kwa kuwa mbele zake mimi nilionekana Kuwa sina hatia tena mbele yako, ee mfalme, sikukosa neno. Hey. Haleluya. Danieli akasema, mfalme alipokosa usingizi, Danieli bado alikuwa starehe. Simba ndiye alikuwa pilo ya kulalia kichwa. Aliweza hata hakujifunika, alilala pale. Simba ndiye akamfunika. Kichwa ya Danieli ikalalia tumbo ya simba, ikawa sasa ndiyo pilo. Danieli alistareheka. Na kwa sababu hii nataka siku ya leo mkumbuke simba wa Juda ni nani? Ni Yesu. Na kama simba wa Juda ni Yesu, masimba walikuwa mahali pale ni masimba wa Juda. Kweli Danieli angeangamia? Alilala pale starehe. Mfalme alilala usiku wote, hana usingizi, akiwaza ni nini ambaye hili lilifanyiwa rafiki wake. Lakini Biblia inasema alikimbia mahali pale na huzuni mwingi akilia. Hebu just imagine, mfalme anakimbia kwa shimo kuangalia kama mtu amekufa, na akakuta mtu yuko. Na yeye pia hakuongea kwa hasira. Danieli hakuongea kwa hasira. Alimwambia mfalme, mimi niko, mimi sikuwa nimetenda nini mabaya kwako na hata kwa watu wote. Na yule Mungu naomba natumikia ametuma malaika wake, wamefunga masimba makano ama vinywa vyao, hawakunidhuru mimi. Niko sawa mfalme, uishi milele, kuwa na furaha mfalme, mimi nakupenda. Sikiza nikwambie, usichukue hayo mambo ya Danieli kuwa mchezo. Mtu wa kawaida akitupwa kwa shimo, mtu ageokwarugeri nyene ndi ageowita arugere yogera umwira kinya oro bwoga mamila kwanja simba ndinioa. Kama ni mtu alikuwa na kivuli na roho ya dunia, angeanzana na nani? Na mfalme. Lakini Danieli alikuwa na ile roho ya kunyenyekea. Biblia inasema ya kwamba tuheshimu wandozi wetu. Baba, tuwetengwe wale ambayo wametuajiri, hata wakiwa wakali. Wewe usikuwe mkali, wewe kuwa mpole. Inaweza kuwa wewe ndio utakuwa ndawa ya Haleluya. Inaweza kuwa wewe ndio utakuwa ndawa yake. Mchana ukiajiriwa kwa nyumba na mama ambaye ni mkali, anapiga kelele kila wakati, akiingia tu muulize swali moja, mama, unataka nifanye nini? Atashangaa kuangalie, kweli huyu ananiita mama? Wewe kijana ambaye umeajiriwa na mzee ambaye anapiga kelele, akikuya na kelele zake, muulize dadi, ni nini siyafanyi ungependa nifanye? Roho yake itarudi chini. Tusio wajinga na wakumbafu, tuwe watu ambaye wanajua anafanya nini. Praise the name of Jesus. Bwana apewe sifa. Biblia inasema ya kwamba tuwe wenye hekima. Danieli alianza kuwa na heshima na rafiki yake Darius, kwa sababu alijua sio yeye, ni sheria ilitiwa na wenye ubaya, yeye angushwe kwa shimo, na ndiye akamwambia uishi milele. Bwana apewe sifa. Bwana Yesu asifiwe. Waliotutendea mabaya tusilipishe, yule atalipisha ni Mungu. Haleluya. Mungu awabariki sana siku ya leo. Muishi maisha mazuri kama Danieli. Muwe na heshima kama Danieli. Na muishi katika nyumba ya Bwana. Bwana awabariki na tuombe. Twakushukuru Baba mwenye kuumba nchi na mbingu. Baba tubariki. Baba tembea nasi. Baba, wale walio uongozini wawe waaminifu kwa serikali na kwa wale ambaye ni wakubwa wao. Wandogo wapende wakubwa hata kama ni wakali. Wenye mamlaka waheshimiwe Baba. Na twakuita Mungu wetu kanisani pia tukuheshimu Mungu. Na tuheshimu kazi yako Baba yetu. Asanti kwa siku ya leo. Tuwe waaminifu kama Mordekai. Tuwe waaminifu kama Yusufu. Tuwe waaminifu kama Danieli. Baba, mambo yetu yatakuwa sawa.
Baba, hawa ni watumishi waaminifu ambaye Bwana walitumika pale katika nchi ya Kibabiloni wakiwa mateka, lakini Mungu hao wenyewe hawakuwazi, bali Baba ukawainua. Tuonee huruma na utuinue, kwa sababu wewe ni mwema, na ni katika jina la Yesu twaomba na kuamini.